Rekodi. Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Niliwaambia hapa leo niko na mnyama Mnyamwezi.
King Naro the Don.
King Naro mwenyewe. King Naro, hebu ambia kwanza watu kwanza story yako kiasi ili watu wakujue.
Yo.
Hii channel leo jiintroduce mwenyewe. King kama King.
Ah. King Naro the Don, King in the building.
Ehe.
Bana, kwa leo bana, kwanza kabisa tuko na furaha, tunatoka kukutana na barozi.
Wale ambao kwa waamini waamini.
Wale ambao walikuwa hawaamini bana, mwishowe msije wakaturoga bana.
Si balozi, mabalozi.
Hapana, mabarozi, tumekutana na mabarozi na tunatoka kwenye mkutano, tulikuwa kwenye vikao ambavyo vinaendelea hapa nchini kwetu, na hichi ikiwa ni mkutano wa 146 wa vikao vya bunge duniani ambavyo vinafanyika hapa nchini kwetu Bahrain.
Ehe. Na bado tunapatana na nani? Spika wa bunge, spika wa bunge. Hapa Bahrain, si nchini kwetu. Wewe nini? Hapa hatuko Tanzania.
Haya basi Bahrain. Sisi si wenyeji tumewapokea bana.
Ehe.
Kwa hivyo sasa wale mabarozi, wabunge pia akina Jenista Mhagama, akina Faustine Ndugulile pamoja na mama yetu kipenzi Tulia Ackson
Wako hapa.
wako hapa, tuko nao na leo tumewapikia ugali wamekula. Bana, mimi kwa majina naitwa Nasir, naitwa Nasoro Shakiru Twaibu Kapita.
King Naro.
King Naro the Don, hiyo ndo maarufu unajua.
Hiyo ndio jina maarufu.
Yeah, alafu sasa watoto wazuri pale TikTok wanaelewa King King King, hawaelewi hapo, akili zinawapaa.
Ah.
Okay, mimi naitwa Naro King Naro the Don. Mimi ni Mtanzania ambaye naishi Middle East, niko Bahrain.
Bahrain.
Mimi bana, story yangu iko na mambo mengi. Yaani kama unavyojua mwanangu, yaani kila mtu story yake lazima iwe na mambo.
Hiyo na mambo.
Kwa hivyo mimi ninachoshukuru, kwanza mimi nimekuwa na mama, nimelelewa sana na mama.
Mtoto mama.
Mimi mtoto wa mama, lakini nimepigwa sana kishenzi, yaani mwenyewe hata akisikia anajua.
Ehe. Jana vilimtembelea viboko.
Mimi nimeanza kupika mzee wangu darasa la pili nadhani.
Kwa kupapishi si shida.
Yaani babu, mi jungu lile la watu 20 mimi napeleka tu.
Hapo.
Niko vizuri.
Ehe.
Kwa hivyo mimi nimesomea Bukoba, lakini baadaye pia nikatoka baada shule kuanzia primary mpaka sekondari Bukoba.
Bukoba.
Kwa baadaye kuja kwenda kwenye V College ilikuwa Dar es Salaam, na wenyewe nikaacha njiani. Nikaenda Tanga na wenyewe pia nikaacha njiani, nikarudi tena kwenye kutafuta maisha.
Kutafuta maisha.
Ehe.
Aha.
Kwa hivyo safari ya kwanza kutafuta maisha ilianza 2014 ambapo nilienda, nilikuwa Bukoba.
Aha. Aha.
Nilianza kwanza kabisa, nakumbuka nilianza kuuza duka.
Aha.
Baada ya kuuza duka, ilikuwa ni duka la familia la ndugu yangu. Mzee alikuwa ananipeleka sana mbio, lakini nikavumilia, nilikaa pale almost karibia miezi 6 kama sikosei. Baadaye nikaachana na ile kazi kwa sababu ni kwanza nianza mwanangu, kwanza nianza kufanya kazi ile. Unakumbuka wakati tunakuja kwenye gari, no, tulikuwa na Isa nadhani, Kuna issue tulikuwa tunaongea, tulikuwa kwenye basi wakati tunatoka Gudebia tunakuja Jofe. Kwa tunaishi tunaongea ya mentality ya sisi wa Tanzania ambavyo tunakuwa tuna, yani kuanzia tunalelewa tunakuwa tunafikiri.
Wa Tanzania. Aha.
Kwa hivyo
Hiki kitatokea, kile kitatokea. Kabla kijatokea.
kabla hakijatokea. Kwa hivyo mimi yule mzee, mimi kuanzia nafanya kazi ile nilikuwaga sikuwahi kulipa salari. Sikuwahi, yani hata hajawahi kulipa, hakuna.
Hajawahi kupatia chochote. Jilipe mwenyewe.
Tofauti tu na ile ambayo mimi nilikuwa najilipa ni kwamba mimi na feel labda kuna sehemu fulani natoa najilipa taratibu.
Unajilipa taratibu.
Kwa hiyo mpaka ile siku ambayo nikaja nika resign. Baadaye nikafanya pia kazi nyingine ya research. Nimefanya kazi ya research kwa kubadilisha badilisha makampuni. Lakini baada ya hapo pia nikafanya kazi ya cable ya kuunganisha antena hizi ya TV. Mimi ni mtundu sana wa hivi vitu, lakini pia ni mtundu sana wa simu.
Simu kutengeneza au kutumia?
Nimekutengeneza na kutumia, nimekula sana pesa za watu sana.
Yaani unazitengeneza au unawaharibia tu?
Babu, kutengeneza. Lakini sasa nadhani pale kipindi kile nilikuwa nawaibia tu. Kwa sababu baada ya kuja nikajua kwamba hii ni fani, unajua.
Ah, sababu
Kwa hivyo sikujiendeleza, laiti kama ningepata fursa ya kujiendeleza huenda.
Ungejua zaidi.
Ningekuwa vizuri sana. Kwa hivyo nikapotezea pia hiyo mambo hiyo, lakini nilikuwa na utundu wa umeme pia. Lakini baadaye ikabidi sasa nitoke nikaenda college, ikabidi sasa pale niende kutakhasus yani kubobea kwenye Kiarabu. Ikabidi nikasome Kiarabu, na ndio maana kidogo unaona hapa, yani nikifanya hivi tu Waarabu washanishika hivi kama mfalme, nikifanya hivi tu Waarabu washanishika hivi kama mfalme, wanajua huyu mtume huyu.
Wajua Kiarabu eh. Wasema ha, huyu jamaa ongea Kiarabu. Falsafa mbaya.
Yeah, falsafa mbaya, anatembea kishenzi, gari inaungua au ni vipi? Basi sasa pale nikaenda sasa kusomea Kiarabu, nikabobea, nikawa sijazama deep sana, lakini kwa kiasi chake nakifahamu vizuri.
Unakifahamu.
Baada ya hapo pia mambo yakawa ni mengi, lakini pale pale nilikuwa nishaanza kuunganisha channel za huku sasa. Channel za huku ilikuwa ni kulingana na maisha.
Kutafuta
Unajua ukikaa unajihesabu, unaona unataka kitu fulani, alafu lazima unajua lazima kitimie.
kitimie.
Kwa hivyo ndoto yako unaipambania mwenyewe. Unajua zamani mimi nakumbuka niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa yuko hapa mwanangu yule, wakati tunakuja na mheshimiwa Barozi alikuwa anaongea Kisukuma na Barozi. Yule mshikaji tulikuwa tumesoma wote, tulikuwa tunasomea wote chuo, tulikuwa tunalala kitanda kimoja, mimi niko juu, yeye yuko chini. Tulikuwa sasa kipindi kile tulikuwa tunawaza kupanda ndege, yani tunawaza raha ya wale watu wanaopandaga ndege.
Marafiki.
Kwa hivyo tulikuwa tuna yale majarida ya Emirates.
Ah, sawa.
Tunaangaliaga wale wahudumu wa ndege
Kwa wasiojua majarida ni nini? Magazines.
magazines. Sasa tulikuwa tunatizama wale wahudumu wa kwenye ndege vile ambavyo ni wazuri, lakini Mungu akabariki kwamba yani pasina kujua, lakini ndio ilikuwa yani Mungu alitenda kwamba wale wale wahudumu tuliokuwa tunaona kwenye vile vitabu ndio siku hiyo, yani kama ndoto anakuja kuuliza utakula nini, unataka tukuletee nini, unajua umekaa kwenye ndege muda ule umekunja nne. Kwa hivyo finally nika travel.
Uka travel.
Before travel niliacha college nikaenda Dar, nikaanza biashara. Nilikuwa na biashara za mitumba. Mimi napenda sana biashara ya nguo, napenda sana nguo, napenda sana nguo sana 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 sana.
Style. Stylish.
Kwa hivyo nilikuwa Dar pale, nilikuwa na mishemishe biashara ya nguo. Mimi mwanangu nimeuza sana minadani, nimezunguka sana Dar, yani hamna mitaa sijui mimi mwanangu, nimezunguka sana minadani yani tena. Kwa hivyo baada ya hapo pia ndo mwisho wa siku tukajipata Bahrain.
Bahrain.
Lakini haikuwa easy kama ambavyo watu wanaweza kufikiria kwamba ilikuwa ni easy. Umeona?
Kama umefika tu na ndio mambo yanaanza.
Ya kama hapana, haikuwa ni easy. Lakini ukiona kama mpaka sasa hivi midnight tuko kwenye gari tu tunatembea mambo yanaenda, pia ni story, kwa sababu hata baada ya kufika hapa mwanzo kabisa ilikuwa ni tofauti na tulivyokuwa tumeongea na yule mdosi.
Tembea mambo yanaenda.
Umeona?
Ah.
Unakuja hapa unakuta picha ni tofauti na alivyokuwa amefanya, uliandikiwa na linalopatikana ni tofauti.
Yeah, picha uliloandikiwa na linalopatikana sio.
Kwa hivyo kaona sio, lakini kama unavyojua kwamba ukishakaa sasa unapata na wenyeji na akili inaongezeka. Kwa hivyo katika kuongezeka kwa akili ndio unapanuka sasa. Ukiwa mjanja sasa ndio unajiongeza sasa, unajua utaishije, utafanyeje, utafanyeje, utafanyeje. Mwisho wa siku Mungu anasema Mungu huwa anambariki yule ambaye anafanyaje?
Anajiombea mema.
Anayejiongea. Sasa huwezi ukawa hujitumi ama unamwomba Mungu lakini hautii bidii, hautii jitihada.
Kwa hapo tunaingia ile story ya Chimakeke toka magetoni.
Babu, kwa sababu pasina kutoka magetoni usitegemee eti atakuja labda Mungu akufanyie maajabu. Hamna maajabu, yaani Mungu hatendi maajabu hayo. Yaani kwamba wewe ulale afu uamke tajiri, Mungu hatendi maajabu hayo. Mungu anatenda maajabu ikiwa kwamba wewe umelala ukaamka mapema. Unanipata?
Yeah.
Kaamka mapema ukaenda kuteseka. Sasa Mungu anatenda maajabu kwenye nini? Kwenye mateso yako. Kwa hivyo haikuwa easy. Haikuwa easy na sio easy pia mpaka sasa hivi. Lakini bado tunaishi mwanangu, tunaenda kugonga. Kwa hivyo alhamdulillah Mungu
Mambo yanaenda. Anasukuma.
anasukuma na
Ukiangalia ulipoanzia mwanzo na sasa, Mungu ameonekana, si ndio?
Vikubwa sana, alhamdulillah.
Alhamdulillah yani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Safi, nataka waambie watu wa subscribe kwa hii channel kwa sababu
Yeah. Actually, watoto wazuri pale TikTok nitashare mwanangu, eh? Watoto wazuri pale TikTok, I'm sure kwamba Kinaro wakiona tu sura yangu, oh, wanapagawa. Kwa hivyo najua watoto wazuri mtakimbia kwenye channel hii. Nimewamiss sana kwa sababu ni siku hizi situmii sana mtandao, nimekuwa busy. Lakini nadhani nitajaribu kidogo kujipanga panga, lakini mpaka sasa hivi ubizi ushapungua kwa sababu ya hii rising ndio ilikuwa inazingua kidogo. Kwa hivyo sasa hivi tuko vizuri. Kwa hivyo watoto wazuri mtaniona mtandaoni, nisharudi. Sasa hivi muda nitakuwa nao, labda kama lives nitakuwa naingia. Lakini pia subscribe hii channel kwa sababu hii ni channel ambayo kwanza ina motivate vijana, lakini pia inawazindua kwa sababu wale ambao unajua huku bana kupo na raha nyingi, tuseme tuache utani.
Yeah, of course, raha mingi.
Raha ni nyingi, kama sisi ambao hatutaki hata kurudi nyumbani ndo kabisa.
Wewe kama huja subscribe kwa hii channel, kumbuka una misi.
Yaani mwanangu kuna vitu unavimisi. Unajua kuna vitu unavimisi ni kama unajua kuna kulala, kuna kusinzia, kuna mtu ana yani akiona hii link ya hii channel afa akaona mshikaji anampigia story anaona mazee kumbe nimesinzia, siacha niamke. Yaani maana yake unazinduka, unanipata?
Acha niamke. Unazinduka kutoka channel ya kuzindua hii.
Yeah, kwa sababu yeah, kwa sababu babu watu wako na story mbalimbali za maisha yao. Unanipata?
Na hii channel tunaleta tu story kama hizi.
Kwa hivyo sisi yeah, kwa sababu watu hakuna mtu ambaye yani amezaliwa ako na uwezo, hakuna mtu ambaye amezaliwa anaweza, amezaliwa hapana, hapana, hapana.
Tulizaliwa kwenye zile, ukisikiaga tulizaliwa kwenye zile
Yeah, tu wakishua, hamna wakishua babu.
wakishua.
Ah, acha habari hizo.
Tumelala njaa, tumeamka njaa.
Ndio maana mwana falsafa ndio maana msanii nadhani alisema usitamani kiatu changu kikivaa hautembei. Pengine kiatu kimebeba mengi babu. Unajua? Kwa hivyo yeah, sasa pengine ni kizuri kwa polish lakini oh, kizito.
Kiatu kimeona pengi. Lakini labda chini ya kina soli.
Kwa hivyo hakuna kitu chepesi kaka. Hakuna kitu chepesi.
Sawa sawa. Wewe kama huja subscribe kwa hii channel, kumbuka kusubscribe.
Subscribe. Actually mimi namkubali sana Chimakeke kwa sababu anachokiongea ni logic.
Chimakeke twamleta sasa hivi hapa. Leo tumalize hii.
Yeah, actually kama sisi tumemleta Barozi hapa. Sisi tumemleta Barozi hapa.
Chimakeke haja.
Niamini mimi Tanzania nani Chimakeke anakuja kudondoka baharini na mtu amini.